Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wana muonea huruma sana, watu wanamuonea huruma sana Vanessa, mzazi mwenzake na AZIZ KI, kwa sababu ya ndoa ya Hamisa Mobetto ambayo itaenda kufanyika tarehe 16, tarehe 15 mwezi huu ni mahari, tarehe 16 mwezi huu ni ndoa, tarehe 19 mwezi huu ni harusi. Sasa kuna ushabiki amekuja na kusema kwamba hivi kumbe ni kweli aisee, yule binti mwenye mtoto sasa itakuwaje? Aisee, ninamhurumia sana tena mambo haya ya kuruka live. Huyu akasema pia kwamba kwani nani kasema kuzaa na mtu ni lazima akuoe? Angesubiri aolewe ndo azae. Kwa sababu kwamba kuzaa sio kuolewa. Kwani mtaani kwenu hakuna mabinti waliozalishwa na mabwana wakaoa wanawake wengine? Kwa sababu kwamba ila hata Hamisa amezaa mara mbili na hajaolewa na amepitia heka heka, hata huyu dada hajapitia. Muombeeni na yeye atapata wake, ataolewa. Ila AZIZ KI ni wa Hamisa, it's God's plan. Yakasema pia kwamba umeongea vizuri ila ni plani, ila ni plani sio plani. Yakasema pia kwamba shangaa na wewe, hebu mwache huko. Kwa sababu kwamba wanajizima data tu, hata hapo yeye ukute babake ni mwingine na mme wa kwamba babake ni mwingine na mme wa baba ni mwingine. Anasema kwamba hawa ni haters wa Hamisa. Huyu ana maana gani eti babake ni mwingine na mume wa babake ni mwingine? Baba na mume tena. Yakasema pia kwamba inatufundisha kuwa kubeba mimba sio kuzaa. Kwamba kubeba mimba na kuzaa sio kuolewa. Okay. Anasema kwamba olewa ndo mzalie bwana kama unaitaka ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba atajibeba. Akasema pia kwamba tupo wengi tu mtaani tumezalishwa tena tumetelekezwa, tunalea watoto wetu peke yetu. Sembuse yeye ambaye mtoto anahudumia, mtoto anahudumiwa. Akasema pia kwamba ana watoto amezaa huyu hapa anasema kwamba ana watoto amezaa wanne, labda wahurumie wote na sio mtoto wa Vanessa tu. So huyu hapa anasema eti AZIZ KI ana watoto wanne. Kwa hivyo kama ni kuhurumia basi watu wawahurumie wote na sio mtoto wa Vanessa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi bwana siamini kama ni kweli, kila mtu na bahati yake aisee. Akasema kwamba hapo sasa mbona alizana, kwamba hapo sasa mbona alizaa na Dombo na hakumuoa, alizaa na Majizo pia hakumuoa. Hebu tuacheni hizo bwana. Huyu akasema pia kwamba hata Hamisa pia ana watoto na au umesahau. Kuna funzo hapo, hata Hamisa akajifunza kutokana na makosa aliyozaa nao, hakuna alomuoa. Sasa kajifunza, anaanza na ndoa ndo watoto wafuate. Sasa kwamba mabinti chukueni somo hapo. Kwa sababu kwamba aliyekwambia kuzaa na mtu ndo ndoa ni nani? Anasema kwamba mbona Hamisa alizaa na Jizo akaenda kumuoa Lulu. Kwa sababu kwamba tujifunze jamani, tusibebe ujauzito wapenzi wetu kwa lengo la kuolewa. Kwa sababu kwamba sasa huruma ya nini jamani? Si kazaa kwani lazima aolewe? Yakasema pia kwamba hilo ndo tatizo la wanawake wengi. Mwanaume akishakwambia nizalie nataka mtoto, basi tunajiachia tunazaa. Sometimes bila hata ya kuambiwa, tukiamini tu kwamba mwanaume atakaa na wewe ukishazaa, kumbe yeye ana plani zake zingine kabisa. Funga naye ndoa kwanza ndo umzalie. Akasema pia kwamba yani nachoma kama pasi. Kwa sababu kwamba kwani yeye mbona alizalishwa na Majizo na kwamba yeye mbona alizalishwa na Majizo na wakambeba hata yeye walimuibia. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanaume hatekwi kwa kuzaa. Sasa kwamba tulia, tulia, kwamba utalia kuliko mtoto. Huyu akaja akasema pia kwamba yule ndio mke, lakini hapa ni show off tu. Huyu akasema pia kwamba atapata aliyekuwa Kwamba atapata aliyekuwa na heri na yeye. Kila mtu kinaenda na riziki, kila kitu kinaenda na riziki. Yakasa kwamba hata yeye pia aliachwa na Majizo akawa na mtoto akiwa na mtoto. Anasema kwamba mstake kupandikiza watu ubaya, kuzaa sio kuolewa. Majizo alimwacha na katoto kachanga kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kila kitu, kwamba sio kila anayezaa naye, sio kila unayezaa naye. Anasema mbona sisi tumezaa na tumeachwa na watoto wamefanana kweli na baba zao. Huyu akaja akasema nani uko free na mimi nifanye kama alivyofanya AZIZ KI, kwa sababu kwamba mbona mnatukimbiza sana ise. Hii syllabus ya mwaka 2025 hapana. Nilichojifunza ni kuwa mwanaume akikuona ufai kwake, yupo atakayejua thamani yako. Kwamba nilichojifunza ni kwamba mwanaume akikuona hufai kwake, yupo atakayejua thamani yako. Yakasa kwamba very true dear. Yakasa kwamba ukiwa above 35 utajua hujui. Yakasa kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi wewe. Kwa sababu kwamba kumbe sio Januari tu. Ilienda faster. I feel kama niko Oktoba 2025. Kwa sababu kwamba mwaka hautaki masiala huu. Kila mmoja ataolewa huu mwaka, sina shaka kabisa. 2025 tupelekane taratibu jamani. Hamisa anaonekana yuko happy, furaha na amani ya moyo wake ndo kila kitu muhimu sana. Maneno maneno hayawarudishi nyuma, yani kelele za mkojo hazibomoi choo. Yakaza pia kwamba can't wait. Kwa sababu kwamba hii nchi bwana, ukiweka simu chaji tu unakuta manzi yako yuko anaolewa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole where are you? Mambo mambo lelelelele jamani, ila siku hiyo naomba muwe live iliyonyoka, msikatekate kama picha kwamba msikatekate na picha iwe nzuri pia. Kwa sababu kwamba hapo ndo kwamba utapata maana halisi ya ule msemo wa Mungu sio Athumani.